Yaani kwamba anauliza kwamba ikiwa kwamba yani kwamba mfano mtu ahali yake kuna wanawake wenzake watupu kisimani. Kwanza kisima hakitabiriki kwamba kusema kwamba kuna wanawake wenzake watupu. Hilo kwanza sio, hakuna utaratibu huo katika visima vyote vya miji yetu. Hakuna utaratibu wa kuwa kuna wanawake watupu. Kinachotakikana kwamba wewe kama bora una kijana mpeleke kijana. Yeye usimtoe ukampeleka kisimani. Umefahamu? Usimtoe ukampeleka wapi? Ukampeleka kisimani. Bali wewe jitahidi, jipangilizie ratiba yako. Sema kwamba mimi muda huu nitakwenda kuchota maji na nitaweka nyumbani, kisha baadaye mimi nitakwenda kupeleka zangu. Kuna mmoja yeye alikuwa anajitahidi sana katika nini hiyo, na mpaka kesho yuko katika hali hiyo kwamba mke wake hakumruhusu kwenda kisimani. Sasa kisimani anakwenda yeye mwenyewe na mferejini anakwenda yeye mwenyewe. Sasa kuna mwanamke mmoja akamjia akaambia, sababu anavaa kanzu huyo ustazi. Kwa hiyo akamuuliza akamwambia, siku zote yani na uheke kidogo umeishika, sijui uheke sijui nini, anatumia neno gani, lakini na kitu nitaka nikuulize siku zote, yani najisikia tabu, leo umeona bwana nikuulize, ushaoa? Akamwambia ndiyo nishaoa. Mbona hatumuoni mke wako kisimani wala mferejini yani? Simefahamu. Akamwambia si ndo mimi hapa nimekuja kuchota maji. Haya, huyo akaondoka zake. Sijui umefahamu. Kwa hiyo kwanza mwanamke unamnusurisha na mambo mengi kule kisimani. Na Uislamu siku zote ikiwa kwamba unaufuata, basi mwanamke unamwepusha na kila shari ambayo ilikuwa kisimani ya wanawake wenzi wake, kadhalika wewe mwenyewe katika kuingia katika dhima mbele ya Allah unakuwa na nini. Kwa hiyo ile kumwambia sijui nenda kapeleka kisha urudi, mwache yeye, wewe toka nenda kaeke pale, akesha kama labda peleka zako, nenda peleka zako kisha nini, nenda pale kachote yatie ndani. Umeelewa? Na huo ndio utaratibu, na mwanamke unakuwa unamweka katika himaya iliyokuwa nzuri. Wengi wanaweza kaona hilo zito hilo jambo zito, sisi tushazoea hivi, tushakuwa hivi, tushakuwa hivi, naona tumepata jambo jipya. Sio jipya, ndio Uislamu na ndio utaratibu. Na wewe ukianza kufanya kazi, basi Allah pia atakufungulia mambo mengi sana, kwa sababu umekuwa ni mkweli katika kuilea au kumlea yule ambaye ulikuwa umechukua dhamana kwamba unamlea. Ukisikia rijalu qawwamuna ala nisa, usifikirie katika baadhi ya mambo tu, katika kila hali ambayo unajua Uislamu umekuelekeza kwamba mwanamke umuongoze, umweke katika pahala fulani, Uislamu umekuelekeza, basi pia sehemu hiyo unatakana kwamba uisimamie. Na mwanamke unamweka katika mazingira mazuri hata ya kiafya, kwa sababu yeye ndo anabeba nini? Anabeba mimba. Kwa hiyo kule kubeba kwake mimba, kuna watu wanakwenda visimani na mimba zao, hawamje kuona nyinyi. Sasa manake wanawake wanaume wamefikia pahala ambapo palikuwa pabaya sana. Yaani mwanamke afue na mimba yake, apike na mimba yake, na kwenda kuchota maji kisimani na mimba yake. Sasa jambo si la sawa la kumtoa mwanamke kwenda kisimani hali ya kuwa hana mimba na hali ya kuwa na mimba, si jambo la sawa. Lakini watu wanafanya hayo kwa sababu kwa wao kuna jahala kubwa sana watu, na wamejinjikiwa na jambo hilo, ndio maana wakawa wanalifanya jambo hilo. Na wanawake na wao wanaona kwamba ndio ishakuwa majukumu yao. Hawa wanawake na wao kwa sababu ya kutokusoma Uislamu, basi wanaona ndio ishakuwa majukumu yao. Yaani mwanamke ndio kishachukua kawaida sasa kwamba yeye kisimani huyo, na nguo pia anafulia kisimani. Yaani anachukua nguo rundo za ndani za nje kisimani, zafuliwa kisimani. Si jambo la sawa. Na ndio maana pia mambo ya Swahili yamekuwa mengi sana, kwa sababu kule kisimani vile vile wanapita watu tofauti tofauti. Mtu mwanamke afue nyumbani, tena ndani, awe katika hali ya stara, unanusurisha mambo mengi sana, hata mambo ya Swahili. Mtu akipata tu nguo au kitu kinatokana na nguo yako, achukue yale maji ambayo alifuliwa yale, afanye ushirikina, basi ushirikina unapata, kwa sababu yale maji yale yametolewa jasho, si ndio, katika nguo, au apate uzi tu, basi akikusudia kufanya Swahili unapatikana Swahili. Sasa uzuri mtu kwamba umjengee mazingira ambayo ya wewe kuhifadhika na mke wako kuwa katika mazingira yaliokuwa mazuri zaidi.